Uamuzi ambao Kafulila ameuchukua kimsingi ni haki yake kabisa ya kikatiba. Hata hivyo, ninakataa kata kata kuwa Kafulila hajakihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa sababu hiyo aliyoitaja, bali ni kwa sababu nyingine ambayo yeye mwenyewe anaijua. Ndugu wanahabari, sababu kama hizi ambazo amezitumia Kafulila za kuhama hichi chama zimekuwa mara nyingi zikitumiwa na wanasiasa ambao hawana misimamo ili kuweza kujijengea uhalali wa kisiasa. Nyote mnafahamu kwamba CHADEMA haijawahi kuwa nje ya ajenda ya ufisadi. Na hata kwa muda wa miaka miwili ya Rais Magufuli, mmeona tumezungumzia masuala mengi na skendo nyingi za kifisadi. Tumezungumzia Rugumi, tumezungumzia ununuaji wa ndege ambao haukufuata utaratibu halali wa manunuzi, tumezungumzia mabehewa feki na skendo nyingine nyingi ambazo wabunge na viongozi wa chama wamekuwa wakizibua mara kwa mara. Pamoja na yote, CHADEMA imeendelea kupigania upatikanaji wa katiba mpya. Ndugu wanahabari, mimi sitayumba hata kidogo eti kwa sababu David Kafulila amehama CHADEMA. Haya siyo makubaliano yetu kabisa, na yeye analijua hilo, na ndiyo maana hajataka kwa namna yoyote kunishirikisha kwa namna yoyote katika uamuzi aliochukua. Bado ninakiamini sana chama changu. Niliiamini sana CHADEMA, ninaiamini sana CHADEMA na nitaendelea kuiamini sana CHADEMA. Itikadi na falsafa bora za chama cha CHADEMA ndizo msingi wangu wa mimi kuwepo CHADEMA, na ninaziamini kweli kweli. Tanzania tuitakayo ni ile ya utawala wa sheria na katiba kwa maendeleo ya taifa letu. CCM siyo sehemu sahihi kwa vita dhidi ya ufisadi kama alivyosema Mheshimiwa Kafulila, kwa sababu rekodi zote zinaonyesha ufisadi umelelewa na chama hicho hicho. Mfano, hata hizo sifa ambazo Kafulila amekuwa akimpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli sio za kutoka rohoni mwake, maana hata yeye anajua fika kwamba utawala wa sasa ni wa double standard. Anajua fika waliochukuliwa hatua hata kwenye sakata la escrow ambalo yeye aliliendesha wamechukuliwa hatua kwa kubaguliwa, hawajachukuliwa wote. Kwa ujumla ni kwamba watu wenye mioyo laini na wasiokuwa na uzalendo na wasiokuwa na misimamo ni vigumu sana kusimama upinzani na kulitetea taifa hili.